Kuanzia leo ndo utakuwa bodaboda wangu.
Kweli madam?
Mm. Yes. Andika namba yako. Make sure unakuwa active.
Asante sana. Ramio.
Karibu.
Asante.
E bwana, kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka makao makuu ya nchi hapa ni Dodoma. Umejisikiaje kwanza pale ulipopata taarifa kwamba wewe ndiye mshindi wa gari hii kutoka PMBet?
Najisikia furaha sana kwa sababu ni zawadi ambayo sikuitegemea kama itanifikia na mimi.
Mchezo gani umekuwezesha wewe kushinda hii?
Mchezo wangu pendwa ni Sevens and Fruits.
Ingia tu kwenye tovuti ya pmbet.co.tz na huko anza kucheza michezo ya kasino ambayo inapatikana huko zaidi ya 5,000.
Mudi Muzungu Pakalaba amerudi.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Jeuri, naomba tuheshimiane. Ni majina gani unamuita mwenzio?
Sasa mimi hapo kosa langu lipo wapi? Eh? Nimekuona ndugu yangu, sijakuona muda mwingi. Leo nimekuja nimekuona. Kwa nini nisifurahi? Eh? Na kwa nini nisikuite bosi Muzungu, Mudi Muzungu? Kwa sababu hatujirambi. Eh? Hatuna raha siku hizi. Leo umerudi nimekuona. Wacha nifurahi. Mudi Muzungu.
Naomba nikwambie kitu. Katika dini zetu tunafundishwa kuwa ni vizuri kuitana majina mazuri ambayo yatampendeza Mwenyezi Mungu. Sasa majina ya kuitana paka, sijui muzungu, hivi unahisi ni sawa? Unawezaje kumuita mwanadamu mwenzio paka?
Sasa Mudi, kwani jina hilo nilikupa mimi? Hilo jina ni la kwako mwenyewe, na ukishafanya mambo yako kama kawaida, ulimwengu mzima unatambua Mudi Muzungu paka la bahari imekuja. Na sisi kule kwa Bitausi wote tunafurahi kwa kumuona ndugu yetu amekuja, na tunajua ndio bosi. Eh? Leo unakataje jina lako?
Sikia. Tuachane majina ya zamani, yalishakuwa, vilishapita. Mimi kwa sasa hivi nimebadilika. Naomba tena usiniite Mudi Muzungu sijui nini, naomba uniite Muhammad.
Wewe eti Somudi ni Mohamed. Kuna dadaki. Okay, yote sawa. Wacha niheshimu maamuzi yako. Hongera sana Mohamed. Tena hongera kwa hatua uliofikia na pole sana kwa matatizo uliyopitia.
Nashukuru sana. Ni kweli niliumwa mpaka sasa namshukuru Mungu ametia wepesi wake. Nilienda nyumbani na mpaka hivi sasa nimerudi hapa, japo sina muda mrefu, lakini ni jambo la kumshukuru Mungu. Naona hata mji nao umebadilika, watu nao wanajenga hapa. Ni jambo zuri. Lakini Bwana Jeuri, kuna jambo moja nilikuwa nalifikiria na bora nimekuona hapa. Nilikuwa naomba unisaidie kunitafutia madrasa hizi tatu. Jeuri, naomba tuheshimiane. Sawa?
Nakuelewa kaka. Madrasa.
Sasa lengo la kunitafutia hizo madrasa nilikuwa nahitaji niweze kuungana na wenzangu, nipate hata nafasi ya kufundisha wanafunzi pale, kama kuna zikri aina yoyote nisaidiane nao, tuombe Mungu na vijiswadaka ambazo Allah amenisaidia niweze kuwasaidia pia wenzangu. Kwa hiyo kama utazunguka huko utapata, utakuja hapa utanifahamisha ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu.
Angali Mungu ameamua kuongoza kwenye njia iliyonyooka, imekupo vyema zaidi. Nimekuelewa kaka. Mudi kubwa.
Jeuri. Tuheshimiane.
Ah bana, ameisha kaka. Haina shida basi bro.
Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Kurudio munachelewa, nyie muwezi elewa. Ah, nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa. Mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi. Bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka. Thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia shule inayofunza mema na mabaya, ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, dunia. Wasindikizaji, wapambanaji wa moo hey.
Naomba hela, nataka nitoke.
Umependeza mke wangu.
Asante.
Ichukue pale kwenye suruali yangu nyeusi.
Ah, naomba na simu yangu.
Alafu samahani wallahi. Unanukia tofauti sana leo. Umebadilisha perfume? Ah. Kuna namna ambayo mimi nimekuzoea, una harufu yako fulani hivi very natural. Yani sometimes hata usipoongeza kitu kingine cha ziada, lakini kwangu tayari una mvuto wa kipekee sana ambao wana enjoy nikikuona, hata nikismell kwako. Katika kitu ambacho sijawahi kukwambia, labda na kuongezea tu leo, mke wangu, huwa unanikamata sana unapokuwa natural. I like the way sometimes una add material mengine artificial. Kwa mfano unatupia kawigi kako vizuri, unanyunyizia kaunyunyu kako kama hivyo, pia kana kufanya unakuwa una smell nice. Lakini don't forget, vyovyote vile ambavyo ulivyokuwa, Mimi naathirika zaidi pia na jinsi ulivyokuwa natural. Hata wanifumbe macho hapa, alafu waweke kundi kubwa la wanawake wasimamishe hapo, lakini mimi nikija tu hivi nikikusmell wewe, najua kabisa huyu ni mke wangu. Kuna namna umenishika, na hii ni kwa sababu ya ule upendo ambao nimewekeza kwako wa asili. Tusahau yote, lakini kuna natural love ambayo iko kwako, ambayo kila siku naifeel na wala haiwezi kutokea kwangu. And I feel very proud by the way kuwa na mke mzuri kama wewe, mke ambaye kweli ukiamua kupigilia vitu vyako sometimes, hata ukipita huko nje ukitembea, watu wakikuona wanasema yes, huyu ni mke wa Manyanya, huyu ni mke wa mwanasheria. I feel very proud for you mami. Na kama kuna watu ambao walishawahi kupata wake waliokuwa bora katika hii dunia, nahisi pia mimi ni miongoni mwa hao wanaume. Nashukuru na ninajivunia kwa uzuri wako mke wangu.
Umemaliza au?
Sidhani kama naweza nikamaliza sifa za kukuzungumzia wewe, kwa sababu kila siku uzuri wako unabadilika.
By the way, hayo maneno sio mageni jijini, labda kwa wageni wa jiji. Baadaye.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, maana nimekosa hoja dunia.
Huku tena unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa wameweka kibango chao kinachosema no English no service. Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes, get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone, utanishukuru baadaye.
Ino dunia.
Aha, kwa hiyo
Kama kazi zimeisha, mi nataka kuondoka.
Ah. Sasa Sofia, unaondokaje hivyo? Ha? Unaondokaje hivyo? Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mara nyingi sana sisi watu wa Mungu pia tunapenda sana mtu kuwa msafi, lakini pia mtu ambaye anakuwa na muonekano mzuri. Si umenielewa? Muonekano kuanzia kwenye mavazi na vitu vyote. Kwa hiyo sasa mimi siwezi kukuruhusu Sofia ukaondoka hivi hivi. Kwa hiyo mimi nakuomba ingia ndani, sawa, oga vizuri, alafu ubadilishe nguo, uonekane katika muonekano mzuri wa kupendeza zaidi. Hapo ndipo sasa nitakuruhusu uende nyumbani.
Nitaenda kuoga nyumbani tu.
Sofia, hebu jaribu kunielewa nini mimi namaanisha. Sio, umenielewa? Mimi siwezi nikakubali tu umetoka hapa nyumbani, sawa, unanuka jasho ukaenda kuoga nyumbani. Ni kitu ambacho siwezi mimi kukubali. Sio, umenielewa? Alafu kingine, naogopa mimi sije ukaniaibisha mbele za watu. Kwanza mimi watu wanajua kabisa mimi maisha yangu mimi naishi maisha ya usmati. Niko safi. Eh? Kwa hiyo kama wewe unaishi na mimi lazima pia uendane na mazingira ambayo mimi naishi. Sio, umenielewa? Watu kibao wananiheshimu mimi, majirani, ndugu, familia na watu wote wananiheshimu mimi. Hata makanisani niko naheshimika. Kwa sasa mimi siwezi kukubali wewe Sofia nikuruhusu, sawa, uwe katika mtazamo kama huo. Na kuomba, nimeshakwambia maji yapo ya kutosha, na kuomba ingia ndani, oga vizuri, badilisha nguo zako, nitakuruhusu uondoke. Eh? Kuna shida gani? Sofia, unajua kwamba umekuja muda mrefu sana hapa nyumbani na umefanya kazi nyingi. Umekuja hapa umechota maji, umeosha vyombo, umefua nguo zangu, eh? Umefanya usafi hapa. Sasa una kijasho Sofia, siwezi kukuruhusu ukatoka hapa ukiwa katika hali hiyo. Hapana. Nakuomba ingia ndani, sawa, uoge vizuri, uchote baraka za Bwana, utoke kwa msafi na kupelekea maji.
Maji yapo tayari.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, dunia. Wasindikizaji, wapambanaji wa moo. Hey. Yeah. Hii ndo dunia bwana. Hey. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndio maana nalewa.
Cindy, samahani sana kama nitakuwa nimevuka mipaka yako. Kiukweli siko sawa, siko sawa kabisa. Ni nilivyoingia humu.
Ngoja kwanza, ngoja. Sogea hivyo kidogo. Sogea tu kidogo, sogea tu kidogo. Unajua nini Majuma? Ndio kwanza tumeingia humu ndani. Hatujaongea hata vitu vya maana, hatujaongea vitu vya msingi. Unaanza kuwahi, sijui unawahi wapi. Kingine mimi na wewe hapa hatujaoga. Tulipotoka huko tumezurura, tumetembea mpaka hapa, tuna jasho la kutosha. Unawahi nini? Na mimi ni mwanamke wako.
Unajua sisi wanaume tofauti na ninyi wanawake. Sisi wanaume hisia zetu zipo karibu mno. Yaani kikitendo cha kukaa tu watu wawili humu ndani, hisia zangu mimi ziko mbali sana Cindy.
Sasa kama upo huko, kinachokufanya unawaza nini na unawahi nini? Hapa sasa hivi tufanye mpango wa kula. Gesi ndo ile pale unavyoona, gesi ni imeisha. Hapo yenyewe umeme kama hivyo hamna. Natakiwa nilipe shilingi 10,000 ya umeme na deni lililopita. Nitoke hapa nikanunue vitu vya kupika, ninunue gesi, mwisho wa siku tukapata hata kipazia tuje tushushe hapa, maana hatutafanya chochote, hatuwezi kukaa humu ndani lile pazia halijakauka.
Sasa hivyo vitu vingine vyote si tunaweza tukafanya baadaye.
Sasa ngoja nikuulize kitu. Tutafanya vitu vingine baadaye. Haya, humu ndani na hili joto tunafanya nini? Ili joto linavyofukuta hivi. Haya, ukisema vitu vingine baadaye, hatujala, tunafanya nini bila kula? Ukisema vitu vingine baadaye, umeme hamna, umekatwa. Mimi mwenyewe nafanya kukimbia madeni, nataka kwa tuje tugongewe hapa hela ya umeme, maana akishajua nipo humu ndani lazima atakuja kugonga. Aya, iko ambacho tunakifanya baadaye, maana hivyo ndio vitu vya kufanya sasa hivi. Sijakwambia labda utafute sofa, sijui utafute nini aka. Hivi ndio vitu vya muhimu ili tufanye mambo mengine.
Sawa. Kwa hiyo shilingi ngapi?
Hapo gesi shilingi 25,000, umeme shilingi 10,000, maana nilikuwa nadaiwa huko nyuma, ukijumlisha upata 35,000. Tukija feni hilo hapo, rafiki yangu kasema shilingi 40,000. Pazia tukipata hata lile tu jepesi jepesi, mradi tuweze kuziba hapo kwa kuanzia, na vyombo vyombo mimi naona hapo kama 100,000 tu. Mimi nikishafika sokoni ndio nitajua mwenyewe na balance balance vipi. Si unajua si wanawake, punguza punguza bei nini, kila kitu nitarudi nacho na nitapika chakula kizuri tu.
Hii ndo dunia bwana. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa.
Na nitakupikia chakula kizuri hicho, na mimi hata wewe mwenyewe utakipenda.
Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo.
Vipi tena?
Nimeshatuma.
Kwa unaenda wapi?
Tawasiliana, wewe pika.
Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi.
Siku ile nakupigia simu nakwambia bwana, wewe ndio mshindi wetu bwana wa Toyota IST, ukawa uamini, unauliza ni kweli? Hii bwana ndio Ushindi wako wa Royal Sports Toyota IST.
IST.
Mzigo huu hapa.
Yaani mimi najisikia furaha sana kwa ushindi huu.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli katika maisha yangu utaweza kunisaidia sana.
Kila baada ya wiki 5 tunatoa magari. Wewe cha kufanya ni kujirejista tu na www.pmbet.co.tz.
Davai! Hodi!
Huku tena unaweza ukadhani ni masihara kuhusu hichi ambacho kimeandikwa hapa, lakini trust me, kuna maelfu ya watu ambao wanakosa huduma kirahisi kabisa kwa sababu tu ya kutokujua Kiingereza. Lakini leo mimi sasa nataka nikusanue. Ukiwa na Ticha Zungu app itakuwezesha kuweza kujua Kiingereza ndani ya muda mfupi na tena kilichonyooka mno. Hawa jamaa si wameweka kibango chao kinachosema "no English no service"? Sasa mimi leo naweka cha kwangu. Yes, get Ticha Zungu and you will get service. Wefanye hivi uone, utanishukuru baadaye.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia, shule inayofunza mema na mabaya, ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa Mungu.